Kutuwezesha kufikia siku hii ya leo, siku ambayo ni muhimu sana kwa jiji letu la Mbeya au kwa mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla, siku ya kuyazungumzia miaka miwili ya kishindo ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tunasema mama katufanyia mengi. Mama ametufanyia mengi sana, na tukianza kuyasema muda unakuwa hautoshi, lakini tutayasema machache katika sekta ya elimu na sekta ya afya. Upande wa sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika halmashauri ya jiji la Mbeya kwa miaka miwili tumeweza kupatiwa fedha ya kujenga madarasa 105. Madarasa 92 tulipewa bilioni 1 milioni 840 ya fedha za Uviko, lakini madarasa 13 tumepewa milioni 260 za fedha la kapu la mama. Lakini kama haitoshi, kwenye elimu tumepewa miradi ya SEQUIP, tumepewa milioni 470 kwa ajili ya shule ya Dr. Tulia ambayo ipo katika kata ya Itende, shule mpya tumejenga. Tumepewa milioni 470 kwa ajili ya shule ya Iziwa ambayo hizo shule tumeshazimaliza, lakini tumepewa milioni 420 kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika shule ya Loleza. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kupitia mfuko wa EP4R milioni 290. Milioni 190 zimekwenda kurekebisha shule ya Iduda na milioni 100 zimekwenda kwenye shule ya Iyunga. Lakini Mheshimiwa Rais kama haitoshi, katupatia fedha kupitia TEA, tumepata milioni 100 kwa ajili ya shule ya msingi madarasa matatu Iganjo na kujenga vyoo vya wanafunzi. Lakini vile vile tumepata milioni 100 kwa ajili ya shule ya Iwambi na kujenga na vyoo na madarasa matatu. Na bado Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa hela kwa ajili ya fedha ya elimu bila malipo katika shule zetu. Mama Samia oye! Hapo vipi? Tukienda kwenye afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais amepatia fedha za tozo milioni 500 kujenga kituo cha afya Itagano, kituo kimekamilika na kinafanya kazi. Tumepewa milioni 500 kujenga kituo cha afya Iyela, kituo kimekamilika na kinafanya kazi. Lakini tumeletewa fedha za mwanzo milioni 250 kwa ajili ya kituo cha afya Mwakibete, kituo kinaendelea na ujenzi. Lakini kwa maelekezo na maagizo ya mama, sisi kama halmashauri ya jiji tumejenga kituo kimoja cha afya kwa shilingi milioni 600, kituo cha afya cha Ilemi, na hivi sasa kimeanza kazi na kinatoa huduma. Kama haitoshi, Mheshimiwa Rais alitupatia fedha za kukamilisha zahanati ambazo zilikuwa muda mrefu hazijakamilishwa. Tumepatiwa fedha, tumekamilisha zahanati 5 na tayari zimeshaanza kufanya kazi. Zahanati ya Ndanyela kata ya Nzovwe, zahanati ya Itiji, zahanati ya Iduda, zahanati ya Itezi na zahanati ya Tembela. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais hapa juzi tumesaini barabara ya njia 4 ambayo itapita katika jiji la Mbeya, itaendelea kuwapa ahueni wakazi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini itaendelea kulipendezesha jiji la Mbeya kwa sababu katika mkataba huo barabara njia 4 itawekwa na taa za barabarani. Barabara hiyo tunashirikiana na halmashauri 2, lakini eneo kubwa tunalo sisi katika jiji la Mbeya. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kama haitoshi, tangazo la barabara za TACTIC kwa ajili ya kilomita 23 za lami ndani ya halmashauri jiji la Mbeya limeshatoka, limetangazwa, na tarehe 14 mwezi wa 4 tunakwenda kufungua hizo tenda kwa ajili ya kumpata mkandarasi na kuanza hiyo kazi. Mheshimiwa Rais amefanya mengi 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 sana. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunampongeza sana kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuomba upokee salamu za mbunge wangu mahiri, mbunge wangu shupavu, mbunge wangu ujasiri, dada yangu Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ambaye ilikuwa tuwe naye pamoja, lakini kutokana na shughuli za kitaifa, kama tunavyojua katika nchi nzima ya Mbeya, halmashauri katika nchi nzima ya Tanzania, halmashauri ambayo imebarikiwa kuwa na mbunge ambaye ni spika ni jiji la Mbeya. Kwa hiyo tuna mbunge wetu ambaye ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi hapa Mbeya huwa tunamuita mama wa connection.
Kwa sababu huwa anafanya connection, na haya yote ambayo nimeyasema yamepitia kwenye connection ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa anaifanya. Mengi yapo ya kusema, lakini naomba wana Mbeya, wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tutembee kifua mbele. Mama amefanya mengi kwa miaka miwili, tutarajie mengi mazuri yanakuja, na tutarajie kuiona Mbeya ya mfano, Mbeya ambayo itakwenda kuwa kama Toronto. Mungu ibariki Mbeya, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.